Yes, mtazamaji wa Manara TV, hali nyuma inaashiria ni kwa kiasi gani mashabiki wa Young Africans bado wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hamasa yao rasmi ya kusubiri mchezo dhidi ya Al Ahly imeanza rasmi. Kushoto kwangu ni Last Born Kevo, official Kevo yuko hapa. Nini hasa kimemleta katikati ya wiki? Shughuli ni nyingi kweli kweli, lakini umesema acha nikaisupport klabu yangu kwa namna moja ama nyingine kuelekea katika mchezo dhidi ya Al Ahly.
Ya, kikubwa ni hamasa kuelekea mchezo wetu wa National Al Ahly unaopigwa katika dimba la Mkapa siku ya tarehe 2 mwezi wa 12. Hamasa zimeanza sasa hizi. That's why tumestopisha majukumu yetu ya kila siku katika wiki. Tumekuja hapa kuisupport timu ya wananchi, na wananchi ndio sisi. Tusiposupport sisi watasupport kina nani? Kwa hiyo tuko hapa kuanikiza na kuanza zile hamasa rasmi za kuelekea mechi yetu ya National Al Ahly.
Pengine ingekuwa ngumu sana watu kuelewa kwamba mashabiki wa Yanga, wanachama kindakindaki, mmeweza vipi kufanya hamasa bila msemaji wenu, bila afisa habari wenu kuwepo Tanzania, kuwepo na nyinyi wala kuwatuma, lakini jambo linaonekana kuwaendea vema kabisa.
Sisi ndo mashabiki namba 1 wa klabu ya Yanga. Sisi baadhi ya wanayanga nyuma wanataka kuona sisi tunafanya nini na wao kusupport. Hatusubiri Ally Kamwe aje atuambie mnatakiwa kufanya 1 2 3. Sisi kama mashabiki tunaojielewa na tunaojitambua, tumekaa chini, tumeitana, tumeanzisha jambo hili kuelekea mechi yetu muhimu kweli kweli. Ni mechi ya kwanza ya nyumbani na ni mechi kubwa sana, na tunaenda kucheza na mpinzani ambaye ni title contender, nikiwa na maana ya bingwa mtetezi wa CAF Champions League. Mashindano tuliokuwepo saa hizi, last time bingwa alikuwa ni huyu tunaenda kucheza naye. Kwa hiyo inaonyesha ni ukubwa gani hii mechi ilivyo, na ni ukubwa ambao pengine usijirudie tena katika dimba la Mkapa. Kucheza hatua ya makundi na mpinzani kama National Al Ahly ni jambo kubwa na ni jambo ambalo linahitaji ushujaa wa hali ya juu kuanzia kuujaza uwanja. That's why tumeanza hamasa mapema, watu wanunue tiketi mapema kuepuka kadhia na usumbufu utakaojitokeza huko mbeleni mchezo ukiwa unakaribia kupigwa katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo hamasa zimeanza, tukiwataka wanachama, mashabiki waanze kununua tiketi mapema, wakae na tiketi zao mkononi kuanikiza. Sasa leo tumeanza na kampeni ya hamasa inayoitwa 5G Match Review. Ni hamasa ya kuelekea mchezo huo, lakini ni hamasa ambayo tunaanza kuyareview yale magoli matano tuliyoyafunga dhidi ya Simba Sports Club mtani wetu katika dimba la Mkapa.
Watu wanauliza magoli matano mna review inahusiana nini na mchezo dhidi ya Al Ahly?
Unajua hamasa za mpira wa Tanzania zina depend na kitu kingine. Pengine hizi jezi za Yanga zisingekuwa na story kubwa kama Simba wasingezindua. Wamezindua watu waka levels, ipi kali ipi mbovu. That's why unaona ya Yanga tumekuwa tuko juu. Kwa hiyo hata hizi hamasa huwezi ukasema tu labda Al Ahly lili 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 ukamaliza. Lazima kwanza uwakumbushie watu tukio lililopita, uonyeshe ukubwa wako kuelekea hamasa. Na sisi Yanga tunaonyesha ukubwa wetu kuelekea mechi ya National Al Ahly kupitia matokeo tuliyopata dhidi ya mtani. Kwa sababu gani? National Al Ahly tunayemuongelea, tunaokuja kucheza naye ni mtu ambaye alikuja miezi miwili kama sio mwezi mmoja nyuma hapa nyumbani kwetu Tanzania. Kaja hapa mechi ya kwanza imeisha 2-2 dhidi ya Madunduka, wamerudiana nao, mechi imeisha 1-1 kule kwao. Kwa hiyo sisi tunataka tuionyeshe dunia ukubwa wa Yanga uko wapi. Mpinzani ambaye tumemfunga matano ameweza kudraw na National Al Ahly. Vipi huyu mpinzani ambaye ameshinda magoli matano dhidi ya yule mpinzani ambaye amedraw naye itakuwaje? Kwa hiyo tumeitumia hii mechi kama ngazi, kama podium kuelekea mechi hiyo, na ni hamasa ambayo inaonyesha ukubwa gani hii mechi unayo. That's why unaona Ally Kamwe hayupo, Engineer hayupo, Priva hayupo, Alwatan Abdulaziz hawapo, lakini ni wananchi tumekaa chini, tumeorganize jambo, wananchi wenzetu wameitika, na hamasa inazidi kuonekana kweli hii ni timu kubwa, na tutaendelea na hizi hamasa. Pengine hii ni hamasa ya kwanza, haijachangamka unaweza kusema kwa ukubwa. Kuna siku tutasimamisha mitaa ya Dar es Salaam viunga vyake vyote kusubiri wananchi tupite tufanye jambo letu, ndo mambo mengine yaje. Pengine ili unaweza ukachukua jambo kubwa ambalo wenzetu Madunduka wangehitaji awe msemaji, awe CEO, awe nani, lakini hapa hayupo kiongozi yoyote, hamna mtumishi yoyote wa Young Africans. Ni sisi mashabiki maarufu na baadhi ya mashabiki tumekuja kuungana kuisupport klabu yetu.
Nimalizie kwa kusema kwamba mechi yenu ni kesho. Baadhi ya wachezaji wamewasili jana jijini Algeria na wengine leo. Tunasikia bado Stephane Aziz Ki, bado akina Djigui Diarra. Fatigue ya michezo ya kimataifa, michezo ya timu zao za kitaifa kuelekea katika mchezo wa kesho, hususan ni ugenini, inaweza kuwa moja ya sababu ya mchezo huo kuwa mgumu kwa upande wa Young Africans.
Yes, inaweza ikawa ni sababu, lakini haipaswi kulalamikiwa kabisa kwamba tukaweka eti kwamba fulani alikuwepo national team amechoka, fulani hayupo, mechi ishakuwa ngumu. Unajua wiki ya mwananchi pale siku ile tulitambulisha wachezaji zaidi ya 23. Kwa hiyo kila mchezaji yuko Yanga kwa ajili ya kuipambania beji ya Yanga. Kuna siku unaweza kumuona Ibrahim Bacca hayupo, lakini akaja Gift Fred mpaka kwa unajiuliza kwa nini huyu anakaa bench. Kwa hiyo Yanga kuna wachezaji wengi ambao wamepishana tu viwango kwa uchache tu, kwa udogo. Kwa hiyo anayeanza mwingine anakupa kile alichokuwa, anakupa mwingine ambaye hayupo. Kwa hiyo tutegemee kuona mchezo Mzuri, na sidhani kama hiyo itakuwa ni starting point ya kuanza kuilaumu Yanga ikitokea imefungwa, kwa sababu tuna wachezaji wengi wenye quality. Kwa mfano unamuongelea mtu kama Mudathiri ambaye amecheza dakika zilizopungua labda 20 mpaka 25 kwenye mechi ya Morocco, labda unaweza ukasema na uchovu wa safari, lakini ndio nature ya mpira wa Afrika, unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, logistics za safari tunazijua zikoje. Kwa hiyo ni mchezo ambao pengine mimi sijachukua hiyo kama sababu kuu kuelekea mchezo huo unaokuja. Hata kama itatokea Yanga tutapata matokeo ambayo sio, bado hicho sio kigezo, kwa sababu kuna kundi la kwanza lilienda na lile kundi ukiliangalia kuna wachezaji kabisa wa kuipa Young Africans matokeo. Kikubwa ni kusubiri kuona nini kinatokea, lakini sisi kama mashabiki, viongozi tunajua umuhimu wa mchezo wa National Al dhidi ya Yanga hapa kwa Mkapa tarehe 2. That's why focus na hamasa imeanza mapema. Tuna mchezo wa kesho dhidi ya CR Belouizdad, lakini ni mchezo ambayo tumeuchukua kwa mapana fulani hivi. Sisi kama mashabiki tumeuacha kwa benchi la ufundi na viongozi, management ya Yanga washinde mchezo huo. Ikitokea wameshinda inshallah, ikitokea tumefungwa ni ewala, kwa sababu hata last time tulianza kwa kupoteza mchezo wa away katika CAF Confederation katika hatua ya makundi, tumepoteza dhidi ya US Monastir na baadaye tukaweza kupata matokeo katika mechi tano zilizokuwa zimesalia, tukaweza kuqualify tena, tukaqualify tukiwa wa kwanza kwenye kundi. Kwa hiyo mchezo huu tunauchukua kama kigezo kuelekea kufufua matumaini katika kundi letu, kwa sababu wanasemaga biashara ni asubuhi, mahesabu ni jioni. Ikitokea tumeshinda ni vizuri. Unajua kwa sababu gani? Nature ya mpira wa Afrika, ukichukua alama 3 nyumbani kila mechi, kwenye mechi tatu na alama 9. Ukishinda angalau mechi moja away, kama sio kushinda hata ukidraw, ile pointi moja ina thamani, kwa sababu nature ya mpira wa Afrika, pointi 10 kwenye kundi lolote la CAF competition unaweza ukaqualify. Sisi kama Yanga tumejiandaa kuchukua pointi zote tatu katika michezo mitatu ya hapa nyumbani. Pointi moja tunaiachia kwenye management ya Yanga, iwe ni pointi kutoka kwenye mchezo wa National Al pale Cairo, iwe ni pointi kutoka kwenye mchezo wa Medeama pale Ghana, au iwe ni pointi kwenye mchezo wa kesho pale CR Belouizdad. Na pengine kesho unaweza ukadhani Yanga tunaweza tusipate matokeo, lakini tunaweza tukapata matokeo kwa sababu kikosi tunacho, uwezo wa mwalimu tunaujua. Mwalimu Gamondi ni kocha ambaye week out week in anavijua viwanja vya Algeria, amefundisha timu mbili Algeria, kwa hiyo sio mgeni machoni pake Algeria. Yanga kama Yanga kama timu sio wageni Algeria. Dickson Job, Ibrahim Bacca, kina Mudathiri ndio hao waliocheza finali ya CAF Confederation nchini Algeria. This time mpinzani wa tofauti, sio USM Alger, mpinzani ni Belouizdad, lakini nchi ni ile ile. Wakina Jobu nao waona na hao kina Bacca nao kwambia, ukiacha tu hiyo finali ya Yanga walicheza pale Algeria dhidi Taifa Stars versus Algeria wakiwa nafuzu kwenda AFCON Ivory Coast. Kwa hiyo tunaenda katika nchi nyingine ambayo mazingira tunayafahamu. Kikubwa ni wao kujitoa, mpira huko kwenye mahakama ya miguu ya wachezaji wa Yanga kutafuta matokeo. Tukiyapata inshallah, tukiyakosa ewala.
All the best.
Shukrani sana.